Iko busy sana.
Sana.
Na before ya hapo tuliona pale Masaki uzinduzi wa, of course, ile show ya ndugu yetu ya Darasa, umeona.
Darasa, yeah.
Lakini vile vile alikuja Bien hapa kutoka 254 Kenya.
Yeah.
Hakika, yeah.
Mimi nikasema tu inabidi tuzungumze hiyo kidogo, nataka nipokee maoni yenu pia wanangu. Hivi karibuni hii story ya Master J kuzungumza kwamba bwana wasanii wetu wanabana pua na kumwataki Alikiba direct ilikuwa ndo talk of the town.
Yeah. Yeah.
Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, Bien mwenyewe amekuja ame clear the air, anasema yeye pia hakupenda hiyo.
Hakupenda.
Mimi baada ya kumuona Bien anazungumza kile kitu, kiukweli kuna kitu kikubwa sana amenifundisha kwenye moyo wangu.
Yeah.
Bien inawezekana ni moja ya wasanii wachache tuliokuwa nao East Africa ambao hawataki unafiki.
Yeah.
Unajua Kodax, kuna mtu kwa sababu amekutetea, hata kama unaona umezingua,
Yeah. Nasimama naye.
unasimama naye.
Yeah.
Lakini yule mwana akaambia, hiyo sio kweli.
Ndio.
Hata huyu mtu ambaye amemtaja ana uwezo mzuri wa kufanya.
Sana.
Hii inatufundisha nini kwa wasanii, hasa kwa msanii kama Bien ambaye yeye amekuja kukanusha taarifa ambayo anaona sio ya kweli. While kibongobongo hapa tuna wasanii ambao wameondoka na kauli ya Master J, which wanajua kabisa kwamba kilichozungumzwa sio cha kweli.
Yeah.
Yaani kuna mtu Mtanzania anafurahia kuona Mtanzania mwenzake amedhalilishwa au ameshushwa thamani kutokana na kazi yake, lakini anatoka msanii mwingine wa nje anakuja anatukingia sikifua.
Yeah. Of course kuhusiana na swala zima la Master J, kwa sababu yeye mwenyewe pia alisema kwamba nimetereza kama mtu mzima, alishachutama, alionyesha kwamba nimekosea hiki kitu. Kweli nilikiongea, lakini nimekosea pakubwa sana. Sasa kama kuna mtu ambaye alikuwa anaendelea tena kumbaka hapo Master J kwamba yuko right, yeye mwenyewe pia ajitafakari, atakuwa yuko sawa kiakili, kwa sababu aliyokiongea pia alikanusha.
Umeingizwa chaka afu mtu katoka toka kakuacha.
Ehe, afu katoka kuacha mwenyewe.
Na before unajua hii watu, kuna watu wasanii kabisa walikuja, kweli bwana kweli.
Yeah. Yeah.
Yaani walikuja walikuwa wanasimama kabisa na hiyo kauli.
Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu ile kauli ilikuwa inaelekea kutengeneza mpasuko mkubwa sana kati ya ushirikiano mzuri wa Wakenya na Watanzania kibinadamu tu, kuona kwamba mwenzako anasifiwa katika ardhi yako inakata. Sasa vioo vingefungwa pale kwa bwana Bien. Ehe, bwana wewe si ndo noma, basi cheza huko huko unapochezaga. Sasa yeye kaonyesha kwamba mimi sina noma na Watanzania, na pia wakali wanajua, na ameasifia tu wasanii pia wanaofanya gospel by the way. Yeah, wasanii pia wanaofanya gospel kiukweli mwenendo wao
Yes. Na kuna wakati huwa unazungumza kuhusu, uliwahi kusema wasanii wa gospel bongo watazamwe kwa sababu moja kati ya vitu ulikuwa kwenye nani ile tamasha la mtoko wa nini, sio?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, nilikuwa pa, yes, yeah, Pasaka, yeah, yeah.
Uliona wewe namna ambavyo wasanii wa gospel wanafanya mziki wa live.
Yeah. Definitely.
Na kusema ukweli, wasanii wetu si wa Tanzania, hata kama kuna mtu anahitaji kuingia leo kwenye huo mchongo, gospel musician ni watu ambao mnapaswa kuangalia kama sehemu ya kujifunza.
Yeah. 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 Definitely.
Jamaa wanatumia vyombo sana, nadhani kwa sababu kuna namna ya tuliwahi kuzungumza hiyo masuala ya live band ni inategemea na ukuaji wako wewe wa msanii, nature yako wewe.
Definitely. Nature, yani, yeah, yeah.
Na that's why nikasema mimi kama tunaona live performance pia ni dili na bado dili, of course ni dili, tunapaswa hata hizi kwenye management zetu ambazo tunajua kabisa zinasimamia wasanii na kubwa Tanzania ziweke misingi ya wasanii hao kuwafundisha kwenye hizo live performance.
Yeah. Hakika.
Pattern leo let's say anasajiliwa kwenye label fulani, basi hata kwenye mazoezi yake mengi yahusike kwenye swala la live performance.
Yeah. Kuimba live, definitely.
Na ndio maana wasanii wa gospel wanatajwa mtu kama nani yule jamaa yule
Bella Kombo, kuna Bella Kombo,
Kuna Joel Lwaga.
Bella Kombo, Joel Lwaga,
kuna Joel Lwaga.
Yeah.
anatajwa kwa sababu hao wasanii toka bado wadogo wanaenda wanatumia vyombo makanisani na mpaka wanakuwa.
Sana, sana.
That's why wasanii wengi ambao wanaimba live na wanajua kuimba wanatoka kwenye makanisa, misingi yao wametokea huko, na wakati mwingine hata kwenye misikiti, kwa sababu wana hiyo namna ya kufundishwa kuimba vizuri zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Tunapoelekea, ukweli ni kwamba ni ukweli mchungu ambao wengine hawatopenda kusikia, lakini mziki wa live hautakuwa tena option. Utafika kwenye show utakuta ni setting ya live pale, ni kwenda kuperform tu, hakuna tena mambo ya playback tunapoelekea, na mifano mizuri tunazidi kuiona.
Afu ni uvivu tu wa kuimba. Wewe unashindaje kuimba live? Si uvivu huo sasa.
Unafikiri ni uvivu wa kuimba? Mazoezi.
Ndo huko huko, yani uvivu wa kuimba, uvivu wa kufanya mazoezi ndo unafanya watu wengi wanashinda kuimba live.
Crazy. Yeah.
Kwa sababu Tunapaswa kujua kwamba muziki wa live ni biashara.
Kweli.
Kuna mahali ukienda watu wanataka kusikia ambacho unacho tofauti na kile ambacho sisi tunasikia Audiomack na sehemu nyingine.
Sana.
Kuwa mtu ambaye unafanya mazoezi kila wakati, tupatie hiyo ladha ya muziki wa live ambao sisi tunahitaji.
Yeah.
Inaweza kukuza wewe kwa namna kubwa sana kwenye kile ambacho unakifanya.
Sana.
Sasa watu wanashindwa kuwa wanashindwa kuwa na consistency ya kufanya hicho kitu. Lady Jaydee amekuwa akifanya muziki wa performance za live muda mrefu sana, na show zake zote amekuwa akifanya hivyo since mmemzungumzia Frida Amani hapa. Mimi nimekutana na clip mtandaoni, lakini since amejua kwamba muziki wa live ni moja kati ya kitu muhimu kwenye muziki, amekuwa akikifanya.
Yeah. Safi sana, ndio. Sana, sana.
Umesema mwenyewe kwamba kwenye shows ambazo zilifanyika, wasanii wote waliopita kabla ya Frida Amani walifanya muziki kwa playback.
Yeah. Definitely.
Yeye amekuja amebadilisha upepo.
Lakini amekuja na utofauti tu. Huo utofauti ndo tunamtaja hapa leo.
Sana, sana. Yeah.
Unaona? Sasa utofauti wake hao waliopita hawakuweza kufanya. Kwa nini basi usijifunze kama hujui?
Yeah. Yeah.
Onyesha thamani, onyesha utofauti wa kwamba mimi ninapokwenda kuperform tofauti yangu na wao ni kwenye upande huu mmoja.
Definitely.
Mimi
Unaelewa? Tofauti na yeye Frida Amani, nani mwingine alifanya live performance mpaka
Ah,
Alikiba.
usiku huko?
Alikiba naye alichapa naye.
Yule kawaida yake.
Ya Harmonize yetu iwekeje nayo?
Yule mzee.
Ilikuwa kama inakuja inakataa hivi muda mwingine.
Ile Harmonize ile ujanja ujanja. By the way, mimi na ushauri wangu kwa wasanii wetu wa Tanzania, ili tuwe best kwenye live performance.
Ujanja mwingi.
Haya tumeyazungumza mwanzo, tuyazingatie.
Yeah.
Live performance ni mazoezi. Hakuna uchawi wowote wala hakuna taifa ambalo linazaliwa wasanii wake wanajua kuimba live performance.
Sana. Hakuna.
Mazoezi peke yake. Na ndio maana wasanii wengi wanaotoka kwenye bandi wanaimba vizuri zaidi.
Sana.
Na ndio maana wasanii wengi wa hizi unajua watu wa bendi bendi hawa ambao wanafanya maisha yao ya muziki kwa sababu ya bendi, wanaimba live kwa sababu ndiye mfumo wao wa kazi.
Yeah. Definitely.
Ifike wakati Marioo, ifike wakati Harmonize, ifike wakati sijui Jay Melody, swala la wewe ku practice muziki wa live isiwe mpaka unakaribia show.
Sana.
Ninyi ni wasanii ambao tayari sasa hivi mkwanja upo. Nunua vifaa vyako vya bendi, weka ndani at least kila wiki. Si ndo kazi yako?
Ndio.
Ingia mazoezi hata mara mbili na usiwe mjuaji.
Yeah.
Mimi nimepata taarifa kuna wasanii wajuaji. Yaani wakisha yes star na ngoma zina hit, anakuja kwenye live band, msanii ndo anatoa maelekezo kwa wapiga vyombo kwamba
Yeye ndo anawafundisha yani.
Eze piga hivi.
Yeah, piga hivi.
hapo unakosea.
Hapa bezi liingia hapa.
Tuache ujuaji kwa sababu hawa ambao wanapiga vyombo wanajua exactly wewe msanii nini unafanya.
Yeah.
Na ikiwezekana tulipie hawa watu ambao wanafundisha hii muziki ya live.
Unafanya hakika. Yeah. Yeah.
Ni elimu hii. That's why kuna vyuo vinafundisha muziki. Sasa hivi vyuo ambavyo vinafundisha muziki, potential yao ndo wanatoa watu wa namna hii, wanajua key za muziki, ufanyeje, upite hapa upite hapa ili tuwe bora.
Yeah. Yeah. Na wapo wakali sana. Kama mfano Frida Amani, kuna mtu wake anapanda naye anampigia solo, anampigia bass gitari ile. Anaitwa Muba, mtu mmoja mkali sana, fundi mzuri sana, mwalimu mzuri sana wa mziki.
You see?
Wapo watu wawatumie tu, na hata kama hautanunua vifaa haja. Sasa hivi kuna zile sehemu ambazo watu wamefungua kama madarasa ya kujifunza vitu kama hivi.
Yeah.
Viongozi wanazo.
Wanayo pale full package kabisa pale.
Angalia zile live za viongozi.
Sehemu ambao anafanya Alikiba nini unasema zile mazoezi kabla ya shows
Mazoezi.
Ndio.
zipo pale Sinza.
You
Zipo, yeah.
Nenda kafanya, lipia mara moja kwa mwezi.
see?
Unavyozidi kupractice ndivyo ambavyo unazidi kuwa mzuri kwenye hicho ambacho unakifanya.
Sana. Na hatujachelewa kihivyo.
Sasa bado hatujachelewa, tuna namna nzuri ya kujifunza kufanya vitu. Umeona ile stage ilivyokuwa? Ingekuwa inapigwa live alafu mtu wa TX pamoja na light anajua vizuri. Yaani kipigwa pa light zinaitika mzee
Yeah.
Sasa hicho ndo
Imagine.
wangu.
kitu ambacho nilikuwa nafikiri nawaza wakati niko njiani, nilikuwa nacheki Coachella bwana.
Yeah. Ndio.
Kaka, Coachella msanii anavyo akiruka akitua,
Yeah.
Light zina yes,
light pia zinacheza.
Zinaitika.
yes.
Yeah.
Ndo kitu ambacho nilimiss mimi pale juzi.
Na hiyo.
Alikiba alikuwa anafanya hiyo, by the way, juzi kwenye jukwaa.
Yeah.
Kiba alikuwa unaona kabisa ile sijui utu na utulivu
Na dam
Done.
anakita hivi.
Yeah.
akikita
Lakini
Taa
light
hamna chochote kinacho
zimuitiki.
haziendi.
Yeah, taa zimuitiki.
light haziendi.
Na nadhani kwenye control maybe ya ile wale waliofungaji na vitu kama hivyo.
Sema
Yaani zile taa zisingebaki tu kama mapambo. Kuna vingi sana.
Sio tu zizunguke tu.
Yani zile screen zile zingetumika kutuonyesha vingi sana ambavyo vingekuwa very interesting.
I say hiyo teknolojia tamu sana.
Kuna kitu cha kujifunza pia, tukiacha masuala ya live performance ambayo tunatamani kuona wasanii wetu wanafanya.
Yeah.
Tunatamani pia watu wanao control stage, kwa maana ya malaita, wale ma sound engineer na kila kitu, wao pia wawe waivae show kama ni yao, Kwa sababu wanapoenda kufanya rehearsal zile na sound check, maanake na wao pia wanapaswa kuwepo, wajue kabisa unapopiga ile unajua kuna ile maumivu maumivu yapo kutu, yani watu wa live wanapiga ile tudum, lazima light na zenyewe ziitika.
Ndio. Active. Yeah. Yeah. Wow. Yeah. Ta inaitika huku.
Na mimi nasema King alikuwa anafanya hivyo kwenye jukwaa,
Ndio. Lakini
Yes,
lakini hakuwa
jukwaa alimkubali, alisupport.
na kuna ile ya kwamba nilifosi kujificha kula
Yeah.
icha huku kumbe penzi langu ni
kumechekea tanta,
Dang dang.
huku.
Yeah.
light zipige tanta, yani
Na ndo utamu wa light na stage kali actually.
Yes. Hakika. Yeah.
hizo tuna
Mimi I wish pia hilo siku Barnaba naye angepewa nani mua pale.
Yeah, angeua.
Rono sijui imekuwaje.
Ingekuwa noma sana.
Kwenye live.
Barnaba kuwepo kwenye list.
Sijamuona mimi au umemuona?
Na kuwepo kiukweli.
Sikumuona pale.
Maybe labda kuna shida ilitokea. Lakini ndo maeneo yake haya.
Sema nani ana control, nani ana organize michongo ya kusema msanii fulani awepo hapa.
Na sijui vigezo gani vilizingatiwa.
Nini kilitumika kuita pale?
Ndo huko tunaenda kwamba nani ana
Yes.
Sababu hata Wakongo wa hip hop sijawaona sana.
organize.
Wasanii wa hip hop walikuwa wachache sana. Alafu
Wengi walikuwa wasanii wa hip hop wetu, so wale unajua kuna hip hop za aina mbili.
yeah, kuna ile hip hop fulani wale wanetu wale waandakini wale hawakuwepo wale.
Hip hop wetu.
Na ubaya ni kwamba haja kwenye ile tours, kwenye ile show nikagundua kitu kimoja pia. Kila siku hapo tunaongea kuhusiana na swala zima la muziki wa hip hop kushuka. Hasa ile show ikaniprove 100%. Kwa sababu gani? Hip hop umekuwa ni mziki ambao mzee wangu wakija wale watu wa hip hop, wewe njoo na utoboi.
Ay. Kwanza wale ndo waamsha jukwaa ujue.
Definitely. Yani hiyo fan base yao inakuwaga ni kubwa sana, yani hata utegemei yani. Lakini siku ile wasanii wa hip hop wana perform doro, kuko doro bado, yani ile sio hip hop inavyozidi kwenda inazidi kushuka.
Nimeona Lunya pale kwa kizazi hiki.
Wajitathmini kiukweli. Yani walibakiza fatality yao moja tu ya majukwani na wenyewe inapotea sasa hivi.
Natamani tusikilize kidogo hichi cha Frida Amani. So mnaniruhusu?
Weka maneno
Weka hiyo, afu kuna kitu kingine na tu tuongee kidogo hapa.
Hii hapa.
My is busy, changing up the branches. I wrap the pages on my life and living. You got to believe in the hip hop. I remember praying to God to be great to the city. Hey, bang bang, got me feeling like pistol. Gang gang, what I do, I'm in the control. Man down, put it give me a control. Bow down right now, it's a party go party. Yeah, real, real, real. It's a party go. Yeah, real, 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 real party. Let's go. Hey, go, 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 go. Go. Sense, kawezi speak sense, wezi flex vitu zinawezi make sio mnanielewa mazee. Hali inatokea ndo mambo yalipo. Ndo alipo yule alisema sifiki popote na nikaenda, najua uko aliko wezi but life ndo lilipo. Sad God ndo anapanga. Big trips on the big things, karata nazichanga. Mambo yako huko nilipo. Kama unajiweza njoo huku wanangu, mambo yako huku. Yako huku kwetu. Wanna giving me a like this. I am the business, I mind my business, my is busy, changing up the branches. I wrap the pages on my life and living. You got to believe in the hip hop. I remember praying to God to be great to the city. Hey, bang bang, got me feeling like pistol. Gang gang, what I do, I'm in the control. Man down, put it, give me a control. Bow down right now, it's a party go party. Yeah, real, real, real. It's a party go. Yeah, real, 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 real party. Let's go. Hey, go, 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 go. Go, go.
Hii Flavor. Noma.
Sense, kawezi speak sense, wezi flex vitu zinawezi make sio mnanielewa mazee.
Live performance ya Frida Amani kwenye show ya Samia Serengeti Music
Atawasumbua sana dada.
sana.
Festival ambao umesikia.
Moyo naenda, moyo naenda, miswezani na wewe, moyo naenda, moyo naenda, moyo. Hey! Hapa, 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 hapa tu, humu tu, humu tu. Au vipi? Thank you so much. Bwana niaje? Kama umeenjoy naomba mkono mmoja tu. Mmoja. Mali ya mtu sijapo mtu. Ona dhambi lawama ulionipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ile demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa Yo aliyokupa sema ukazana na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye, kutokana na wako wivu ukadiriki. Kwa nini unatema bigiji? Ah, bado mjanifurahisha wanangu, mjanifurahisha.
King Alikiba kwenye stage ya Samia Serengeti Music Festival, live performance 100%
For sure.
Sana.
Iko hapo. Umezisikiliza ngoma kama mbili, hiyo unatema Big G. Nimesahau mpaka jina lake wallahi.
Unatema Big G.
Mapenzi yana run dunia.
Ndio.
Yes, mapenzi yana run dunia umesikiliza hapo. Ameruka kabisa ile tanta. Nilikuwa nategemea light na yeye zimfuate tanta.
Zingebadilika danda.
Yes.
Mimi jamani, to be honest, yani kiukweli kabisa. King Kiba kwa alichokifanya ile siku.
Yes.
Mimi hapa.
Wewe hapa.
Mimi Kama shabiki kindakindaki wa muziki huu.
kama shabiki.
Nasema kwamba Alikiba ni msanii ambaye ndio msanii pekee nchini Tanzania ana uwezo wa kufanya chochote muziki. Yaani muziki akauchezea namna ambavyo yeye anataka na akakufanya wewe Kodax na Noe mkaona kama kuimba ni kazi rahisi kupitiliza.
Ukimsikiliza
Which is not. And Alikiba huyu huyu ambaye alitajwa kwamba sio mzuri kwenye live, mimi namrecognize leo, kuanzia leo hapa nazungumza, Alikiba ndiye msanii namba 1 Tanzania kwa kuimba muziki wa live kwenye jukwaa baada ya kuona ile session ya Samia Serengeti Music Festival.
Imeisha. Igwe. Na kingine cha kujezia hapo, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Ali Saleh Kiba, siku zinavyozidi kwenda ni kama na improve katika kitu ambacho anakifanya.
Exactly.
Hii ni maana halisi kabisa kwamba kujifunza kunaweza kukufanya kuendelea kuwa perfect, kwa sababu Alikiba huyu ukirudisha miaka kadhaa nyuma live zake kiukweli hazikufika level hii.
Sure. Hii ya juzi
kubwa ya kimataifa kabisa.
Noma.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Yoyote yule anaweza kujifunza na kuwa bora katika level hizi. Kwa hiyo
unaweza kuwa yeyote kwa muda wote na wakati wote unaotaka.
unaweza kuwa chochote kile rafiki yangu kwenye hayo maisha.
The matter is you. Sure.
Wewe tu
Kwa mfikia Alikiba. Mnaweza mkaimba au nitawaacha.
Twende
Au tumwambie Samiri ape nyingine.
Sisi wote tunataka tufike kwa Alikiba, ndugu yangu.
Au tumwambie Samiri.
Wewe sisi tutapiga back vocal.
Tumwambie Samiri atupe nyingine. Basi atupe hata utu au si mnajua hiyo?
Sisi Mimi kuimba sijui. Mimi nitacheza na back vocal hapo.
Mikia, unajua mikia wewe? Mimi nitapiga mikia.
Roho yangu inaniuma mwenyewe.
Yeah.
Mtakimbia. Unataka kutupa nini Samiri? Unataka kutupa nini?
Ilivyo.
Utu.
Pia. Nikupotea.
Tupe utu, tupe utu, tupe utu. Na ya King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwenye show ya Samia Music Serengeti Music Festival ambayo ilifanyika Jumamosi.
Flava.
Tunataka tufanye hii tu for love kwa sababu amefanya kitu kikubwa na sisi hatuna namna nyingine tunaweza kumpongeza.
Ni upendo tu bwana King Kiba,
Heshima.
Kwa heshima.
Yeah.
Ndugu yangu Samiri ananitafutia utu hapa. Alafu nataka ndugu zangu pia mpite na tupite naye kidogo.
Na tuwatahadharisha tu kwamba sisi sio wasanii, ni watangazaji.
Yes. Kwa tukikosea
Ila tunachokifanya hapa ni kwa heshima.
Kwa heshima. Kwa heshima.
Kwa heshima au sio? Sawa. Hivyo hivyo Jumatatu ya leo popote pale ambapo unaisikiliza na kwa heshima tunapiga hii kutoka kwa Alikiba na imfikie utu au sio bana? Niko na kwaya yangu.
Yeah. Flavor Choir.
Inaanza hivyo sawa. I can't fight, I can't kiss someone.
For you.
Twende bezi utazipata.
Because I'm in a danger zone. So no feeling that I'm feeling.
It's come on.
Hey, I see future, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Twende, oh sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Na hakuna kipya kwenye dunia.
Oh my Lord, hii ni achieni.
Na ndo maana tamaa nazizuia.
Oh my Lord.
Natupa maelfu kwa mamia
in this world.
Ila we pekee nimekuchagua.
I swear to God.
Na umebarikiwa
utu. Kushoto, kulia, utu.
umebarikiwa Come on.
Na utulivu.
Licha ya upole na uzuri
na utu. Asiyenyosha mpige kibao. Ndio ipo kwa yali.
Say utu na utulivu.
Sikia. Yeah.
Kwa heshima.
Noma.
Bana, kwa heshima ya Alikiba na sisi tumeona sio mbaya kama tutapiga hivi. Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza. Tukikosa furaha jinsi gani ya kuiachie bana. Utu na utulivu.